Bwana, kama kawaida ni bumper to bumper ndani ya Bidi Bado. Leo tuko na mtu mzima hapa, tunapiga naye story mbili tatu, alafu tuna kitu fulani tutaka tukinukishe. Niambie mtu mzima, mambo yanasemaje bwana?
Babu kubwa, babu. Fresh kabisa.
Issues koje?
Kama kawa tuko fresh yani.
E bwana, e bwana, kwanza pole sana kwa safari na uchovu mzee.
Ah, mimi niko fresh, unaona niko nguvu tele yani, unajua mzee.
Nakuona mwanangu, mapress up ya mtu mzima ama vipi?
Yeah man, yeah man, yeah man.
E bwana, sawa sawa. Kama unavyoona tuko na mzee baba hapa. Hebu tuambie kabisa, mtu mzima Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, leo umetuandalia kitu gani hapa?
Kiukweli kabisa mimi kwanza kabisa niseme nina experience kubwa ya kufanya show. Kufanya show ndani ya nchi yangu na nje ya nchi yangu. Kwa hiyo kitu ambacho nachoamini, nina mashabiki wengi sana Mombasa. Nina mashabiki wengi sana Kenya.
Sana sana.
Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho kitawa disappoint. Nitachokifanya ni kuweka tena alama au kuweka muhuri niweze kurudi tena Kenya, Mombasa kesho, kesho kutwa na siku zote zinazokwenda.
Bwana, mimi kuna swali fulani hivi nataka nikuulize mzee baba. Hivi unafanyaje mpaka kumaintain, kwa sababu hukuanza leo mziki, umeanza muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado kwenye game unafanya vizuri.
Ni vitu vichache tu, ni kuisoma ramani, kuangalia trend ya dunia, Afrika, kuwa na discipline, kuheshimu medias, presenters, DJs. Vitu kama hivyo vinaweza kufanya watu waendelee kukupenda, kuheshimu mashabiki ambao ndio wanatufanya tunakuwepo mbele ya kamera kila siku.
E bwana, sawa. Alafu kuna kitu kimoja ambacho watu tumezoea sana kukiona kutoka kwa Chege, ama tumezoea flavor fulani. Mara nyingi tunasikia Chege na mtu mzima
Temba.
Temba, alafu sasa hivi ni muda mrefu kidogo hatujasikia chochote kutoka kwa nyinyi watu wawili ambao tumezoea kuona flavor zenu.
Sisi watu tunasubiri watu wakiwa na kiu. Unajua Chege na Temba ni watu ambao wako kwenye lebo moja, kwenye management moja, kwenye group moja. Lakini ukiangalia trend ya dunia sasa hivi haipo kwenye magroup. Ukiangalia magroup utakuta Migos, sijui utakuwa unatafuta Marekani magroup ambayo yana stick sasa hivi. Kwa hiyo tunafanya solo project, tunafanya collaboration. Watu wakiendelea kuuliza Chege na Temba, Chege na Temba, tunaona kwamba kweli watu wana kiu. Tunawadondoshea ngoma. Na ni utaratibu sio wa leo wala jana. Tulifanya Twenzetu, watu wakapenda sana Chege na Temba.
Ndio.
Tukafanya Mkono Mmoja, watu wakapenda sana Chege na Temba. Damu Mpaka Moro, watu wakapenda sana.
Sana sana, da mpaka Moro.
Kwa hiyo huwa tunafanya kwa kipindi maalum kwamba watu sasa wana kiu, wanaitaka Chege na Temba. Ina maana ninavyoongea na wewe, hii ni ngoma kama ya 4 au ya 5 natoa interview zote, lazima niulize swali linalohusiana na project ya Chege na Temba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kichwani mwangu, kipo kichwani mwa Temba, tunafikiria na lazima tutakifanya kwa ajili ya mashabiki wetu.
Sana sana. E baba, bwana, kuna dude fulani hivi nimelisikia. Hebu lizungumzie kidogo ile dude. Umeliachia hivi kama si jana hivi basi juzi.
Nimeachia ngoma inaitwa Mtu Mzima, na Mtu Mzima ni ngoma ambayo inaongelea mapenzi. Kwamba unajua watu wengi akiwa ameshikwa na mwanamke au amependa, amependwa, anakuwa mtu mzito kuongea ukweli kwamba mimi nimekamatwa. Kwa hiyo mimi nika represent kwa kuongea kwamba mimi ndo imenihusu hiyo issue, lakini naongea kwa watu ambao wote naamini kila mmoja ameshikwa. Wewe una mtu wako amekushika, lakini huwezi kusema eti bwana demu wangu mimi kanishika kishenzi, huwezi kusema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimerepresent watu ambao wanashindwa kusema ukweli. Mimi nimejiweka kifua mbele.
Sawa sawa mzee baba, hapo hapo sasa umenipa sababu ya mimi kukuuliza. Baada ya 40 pale ilipoisha ulisema tutarajie ndoa soon.
Sijaongea tutarajie ndoa soon kwa sababu mimi sitangazi ndoa, mimi natangaza mziki. Kwa hiyo masuala ya ndoa yanabaki kwangu mimi na familia yangu na familia ya mama mtoto wangu.
Ya mke wake, ya mama mtarajiwa, ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu mtavisikia kama mnavyosikia tu ngoma ilitoka juzi, Chege alioa juzi, hiyo itasikika kwa staili hiyo, haitakuwa ya kiivo watu wanavyofikiria.
Bwana, sawa sawa bwana, mimi sitaki nikuchoshe sana kwa sababu najua kuna show ambayo unaenda kuinukisha muda mfupi unaokuja. Hebu waambie washikaji pale waendelee kusubscribe na kucomment, kulike channel yetu ya Jimbo TV.
Eh bana, usisahau kusubscribe channel YouTube ya Jimbo TV upate vikolombwezo vyote, chachandu, kachumbari, nyunyizia na glisi, tupa kikono nyuma huko.
Sawa sawa mzee baba, naona washikaji wamejipanga fresh. Niambie bro.
Poa.
Inakuwaje? Umejipanga vipi na show?
Ah, chonjo bro.
Unaniambia utakinukisha.
Yeah, nitakinuki ni fiti.
Chonjo. Bana ni baraa, sasa. Poa poa, niambie mtu mkubwa.
Kama kucheka babangu.
Leo umejipanga vizuri sana.
Full hulu.
Bwana, safi sana, nakubali ama vipi? Thank you brother. Mimi nikutakie show njema. Na washikaji waendelee kucheki bumper to bumper. Uko live na mtu mzima Sido Kapa. Leo niko na mzee baba hapa Chege.
Huyu jamaa kutoka pande zile za Tanzaniano. Sawa sawa, nakubali sana mzee. Poa poa bro. Tunaendelea kwa fun, niko na mshikaji hapa, nafikiri atajitambulisha mwenyewe yeye ni nani na yuko hapa kwa sababu gani. Niambie bro.
Bana, fresh sana.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamis Khatib maarufu kama MCKT.
Bwana MCKT. Bila shaka wewe ndio ambaye utahost hii show yetu leo.
Yeah, sure.
Niambie, umejipanga vipi mzee baba?
Nimejipanga na mambo kibao tu, kutakuwa na entertainment kibao, kutakuwa na mapresent kibao tutapeana, na vile vile tumepanga kila kitu kiko kwenye mwelekeo kulingana na vile tulikuwa tunafikiria. So I hope itakuwa poa sana, wale watakuwa wataenjoy zaidi.
Kitu kingine ambacho mimi nataka uambie washikaji, nafikiri wewe si mgeni sana na Chege. Hebu tuambie unamfahamu vipi Chege katika stage, akiwa stage ni mambo yake huwa yanakuwa vipi?
E bana, Chege fire bana, Chege fire. Kitambo msanii aletwa hapa huwa si kitu za mchezo, yani lazima watu wamechunguza, wamefuatilia mitaani wapi. Chege anafanya kazi nzuri na kwa kweli kama unavyoona watu wamejitokeza fresh, kwa hiyo ni matumaini itakuwa poa na Chege atafanya kazi vile tunavyotarajia ama zaidi yani. Kwa hiyo tuko na morale na tuna hope itakuwa poa zaidi.
Sawa sawa mtu mzima. So unawaambiaje mashabiki pale ambapo wametulia kwenye viti wakiendelea kupata burudani wakisikiza mziki laini ambao unaendelea, unawaambia nini kuhusu show nzima ya Chege?
E bana, mzuka tu. Mimi hakuna zaidi ya kuambia zaidi ya mzuka tu. Chege akiingia kama vipi shangwe au sio eh? Na bado kuna wengi wanakuja, si Chege peke yake. Kila mwezi hapa tunaleta mtu, bidi bado najua tulali, au sio? Kwa hiyo Chege atafanya show nzuri. Nimekuwa na yeye mchana pia ameniambia mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna vitu kibao ambavyo atavifanya, yani vitu kibao, surprise ya kutosha. Kwa hiyo wa stay locked tu.
Sawa sawa. Bwana, huyu ni mwanangu sana anaitwa KT, tuko naye, ni mshikaji ambaye atakwenda kuhosti ile show nzima ya Chege. Atakuwa pale stage akipiga story mbili tatu na washikaji na pia akijaribu kuwapa shangwe. Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe endelea kubaki na sisi Jimbo TV, uendelee kupata vitu vitamu. Bwana, hebu tuambie washikaji wa subscribe, wa comment na kushare na kulike channel yetu ya Jimbo TV.
E bana, it's your boy KT chilling down with my bro here. I just want to tell you guys, please subscribe the best channel ama vipi eh? Jimbo TV ndio mpango mzima.
Ya, bwana vipi, kama kawaida bado tuko Bidi Bado na tunazidi kuendelea kwa fani na washikaji, tunapiga story mbili tatu. Niko na mshikaji hapa mnamuona mbele yangu. So atasema yeye ni nani na anatokea pande zipi. Niambie mwanangu.
Uko fiti eh?
Fiti sana.
Spizo hapa.
Au sio? Niko na mtu mzima Spizo hapa. Hebu tuambie mikakati inasemaje mtu mzima?
Kama kawa, unajua mimi afu by the way nakujua kitambo sana.
Sana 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 bro.
Hata before sijatoa ngoma. So background yangu naijua, so waambie tu in short.
Sana sana. Bwana huyu mshikaji, mimi sitaki nikusemee issue yako. Wewe sema mwenyewe.
Okay. First of all, Diani ni home kabisa. Mimi natoka Ukunda, Kona ya Msa ndo home, au sio bwana? Na leo for the first time ever ndani ya Bidi Bado tumekuja kusanua, tumekuja kufanya kitu ambayo haijai happen. Hivyo.
Bwana, huyu mshikaji tuko naye kitaa kule, alikuwa jirani yangu lakini siku hizi amepotea, simuoni mtaani.
Maisha tu.
Natambua ni mziki ndio unamfanya aonekane. Bwana, niambie umejipanga vipi katika show ya leo?
Yeah. Mimi kawaida yangu show zangu mimi na kill. So mimi sijipangange, yani kwa ni obvious.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Sasa hebu niambie, una ngoma gani ambayo sasa hivi ndio iko katika hit, ambayo iko mpya sasa, iko fresh na inafanya vizuri
Ngoma mpya ambayo inafanya poa sasa ni Energy. Ngoma ina 5 or 6 days iko YouTube pale. But ngoma ambayo ni kubwa kabisa ni ngoma ya Kidege ambayo kila msee Kenya ama East Africa ama Africa wanaitambua. So nikiingia kwa stage nikiperform ngoma zangu zote, ikija ngoma ya Kidege lazima ikuwe killer.
sana sana? Bwana, mimi nakwambia kitu kimoja. Hebu cheki uone show yake inakuwaje. Basi waambie washikaji pale wasisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika channel yetu ya Jimbo TV.
Kabisa. Obvious tu mazee. Jimbo TV ndo the best TV iko online sasa hii, so make sure una subscribe hiyo channel, una watch online, una stream to support music.
Mkimuona Mwanayumba. Asante sana Mombasa. Chapa nyingine bro.